Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Machi 23, 2017, Rais John Pombe Magufuli alifanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Dar es Salaam kwa lengo la kufuatilia utekelezaji wa maendeleo aliyotoa katika nyakati tofauti juu ya udhibiti na udanganyifu wa mizigo inayoingia na kutoka nchini kupitia bandari hiyo, ikiwemo usafirishaji wa mchanga wa madini kwenda nje ya nchi.
Mnisamehe nimewapotezea muda wenu, lakini niliona nivamie hili nilione, kwa sababu inawezekana nilijua hapa nachezewa, na ndio maana nimepelekwa mara kule mara kule mara kule, nikasema kitaeleweka tu leo hapa. Mara nimepelekwa huko, mara nikapelekwa hivi wapi, mara nikapelekwa hivi, nikasema sitoki leo humu bandarini mpaka niyaone haya makontena. Na inawezekana kwa sababu yamewekwa katikati ya mamitambo haya, inawezekana yalikuwa kwenye njia ya kupakiwa na kuondoka.
Katika ziara hiyo, Rais Magufuli ameshuhudia makontena 20 ya mchanga wenye madini kutoka kwenye migodi iliyopo katika kanda ya Ziwa ambayo yamezuiliwa kusafirisha nje ya nchi tangu alipotoa agizo hilo Machi 2, 2017.
Haya magari unaona ni sehemu tu, kuna mengine yako Zanzibar yashakamata tayari, yako manne, matatu yako Ubungo, sita kwa bandarini. Maagizo yako tunatekeleza kwa vitendo mkuu, mfano ndio huo hapo.
Kwa hiyo humu kuna magari mangapi?
Humo ndani kuna magari matatu na kuna kontena nyingine hatuwezi kulipata sasa hivi, tuishaliona na kontena tatu, Zanzibar 4, Ubungo zipo tatu, tuishazidhibiti.
Kwa hiyo wao walipopakia kule walisema wana nguo zilizotumika.
Ndiyo Mheshimiwa Rais walisema ni mitumba wanaisafirisha, lakini tumewajua ni Watanzania wenzetu.
Pamoja na kushuhudia makontena hayo, Rais Magufuli amemwagiza mkuu wa majeshi nchini IGP Ernest Mangu na vyombo vingine vya dola kuhakikisha mchanga wa madini unashikiliwa popote mpaka hapo uchunguzi wa kina utakapofanyika kubaini ukweli.
Watachukia, watafurahi, lakini nasema hakuna kusafirisha mchanga wowote. Ni mara kumi hata wakiamua waache kuchimba dhahabu yetu, tutaichimba tutakapokuwa na akili, kuliko kulaliwa kwa kiasi hicho. Sasa kwenye makontena haya nimeyazuia, na nimezuia makontena yote kuanzia yaliyoko hapa Dar es Salaam mpaka mahali yanapotoka kwenye migodi. Ndio maana IGP huko hapa, nataka uhakikishe hakuna kontena lolote linaloletwa hapa. Lakini na makontena mengine yaliyozuiliwa Isaka wapi, lazima myalinde vyombo vya usalama, polisi, TIS, palipo pote na makontena yote myalinde usiku na mchana. Nataka hii siri iliyomo humu Watanzania waijue na dunia waijue. Kwa hiyo hili kontena lisitoke hata nusu ya kontena.
Akiwa bandarini hapo, Rais Magufuli ameshuhudia pia udanganyifu uliofanywa na wafanyabiashara wanaoingiza mizigo kutoka nje ya nchi baada ya kuoneshwa makontena ambayo nyaraka zake zilikuwa zikionyesha imebeba mitumba ya nguo pamoja na viatu, wakati ndani yake ikiwa imebeba magari matatu ya kifahari.
Toa ya juu pale. Toa tu mradi gari ionekane. Chini pale, toa hiyo la chini. Toa chini. Toa
mbili na Audi Q3 moja.
Range Rover mbili
Audi Q3 moja.
Na Audi mbili.
Audi Q3.
Inatosha. Umeona? Kuna nini ndani?
Hebu toa dori hapo. Toa ile kwanza.
Alisema kuna analeta mitumba lakini ndani ameficha magari matatu. Haya basi tumeona.
Aidha, Rais Magufuli ametoa wito kwa vyombo vyote vinavyoshughulikia udhibiti wa mizigo inayoingia na kutoka katika bandari kuu ya Dar es Salaam kuendelea kudhibiti ili kukomesha vitendo vyote vya udanganyifu ambavyo vinasababisha nchi kupoteza mapato mengi.
Hili container lote lilikuwa linajulikana lina nguo mitumba, used clothes, na watu wadanganyifu wapo, lakini kwa kutumia vizuri skana mmekuta kuna Range Rover mpya tatu. Kwa hiyo mnaweza mkajua ni kwa namna gani serikali tumekuwa tukipoteza mapato. Kwa hiyo mimi niwapongeze wote wafanyakazi wa bandari, watu wa TPA, TRA, TICS, wafanyakazi wale wengine ambao wako invisible na wale ambao wako visible, vyombo vya ulinzi na usalama, kwa kazi nzuri mnayofanya. Endeleeni kufanya hivyo hivyo.